Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Breez Online TV, kama tunavyofahamu tumepokea taarifa kwa mshituko za kifo cha padri wetu paroko wa parokia ya hapa Mbezi Mshikamano, Baba Francis, na hapa tuko na mwenyekiti wa halmashauri ya walei hapa Mshikamano. Pengine ataweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na maisha ya baba paroko huyu ambaye ametutoka. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pengine ungeanza kwa kujitambulisha, wewe unaitwa nani na ni unahudumu katika ngazi ipi hapa parokiani?
Mimi naitwa Fortunatus Kapinga, ni mwenyekiti halmashauri ya walei parokia hii, na haya ndio majukumu yangu.
Naam, asante. Pengine unaweza kutueleza ni jinsi gani ambavyo ulikuwa unamfahamu sana huyu baba padri, baba paroko wa parokia ya Mshikamano?
Huyu baba tulimpokea mwezi wa 6 2018, na alipokuja hapa alikuwa kama vile vile mkuu wa shirika la Missionaries of Africa. Kwa hiyo tumekuwa naye toka kipindi kile akiwa na majukumu kama paroko wa parokia yetu, lakini pili vile vile akiwa anahudumia kama mkuu wa shirika kwa Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa naye katika mazingira haya na tumefanya naye kazi vizuri. Alikuwa mwadilifu na alikuwa anajitahidi sana kuheshimu mamlaka za walei, na tukua katika mazingira haya sasa tumekuwa pamoja kwa karibu sana mpaka kifo chake kilipomchukua.
Ndio, pengine labda unaweza kutueleza kidogo kwa watu ambao hawajawahi kumuona, hawajawahi kufanya naye kazi, lakini wamesikia tu taarifa kwamba pengine ni mtu wa aina gani kwenye jamii, kwa waamini, ni yukoje?
Ni mtu ambaye katika utume wake kama padre na kama paroko alikuwa yuko mwadilifu sana, na ndio maana nimekuambia kwamba alikuwa tunafanya naye kazi kwa karibu, kwa sababu alikuwa anatuheshimu sana, alikuwa anawapenda sana waamini wake na fanya vitu vingi ikiwa ni pamoja kuhakikisha kwamba imani na masuala ya kiibada yanaimarika sana katika kipindi hiki ambacho alikuwa nasi hapa. Na hiyo ndio kitu ambacho alikuwa anatufanya, mtu ambaye kwa kweli masuala ya kuabudu kwa mfano kwa sakramenti na vitu kama hivyo alikuwa anayapenda sana. Hayo ndio ambayo ametusaidia sana sisi kama wanaparokia.
Pengine tangu amekuja hapa parokiani Mshikamano, ni maendeleo gani ambayo hakukuwa na hicho kitu, labda alipokuja yeye katika utendaji wake wa kazi mmeweza kukifanikisha labda kupitia jitihada zake?
Of course alivyokuja hapa amekuta tunajenga hili kanisa, na kwa hiyo katika kipindi chake tumeweza kufikia hatua ambayo ujenzi ambao ni karibu unakamilika 90%. Na kwa imani, yani kwenye masuala ya kiimani ametusaidia sana, kwa sababu kama nilivyokuambia sasa hivi parokia kama tunaitishwa kwenye kitu chochote kama hija, kongamano na nini, yani sisi tunahudhuria kwa idadi ambayo haikuwa ya kawaida huko nyuma. Kwa hiyo tunakuwa kwetu sisi tunamshukuru Mungu kwa kuwa naye, kwa sababu ametusaidia sana kutuimarisha kiimani kama nilivyokuambia. Yeah, kwa hiyo kimsingi amebadilisha vitu vingi sana kwetu sisi katika ngazi zote, utoto mtakatifu, viwawa, wawata, uwaka na vitu kama hivi. Kwa hiyo tuko tumeimarika na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwa namna nyingine amewachia msingi mzuri wa maendeleo na namna ya kupambana kwa ajili ya kanisa la Mungu.
Hiyo ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa kama ninavyokuambia, katika hija kwa mfano na makongamano ya awali tulikuwa tunaweza tukaenda labda basi moja mawili, lakini sasa hivi mabasi 10, 15, safari za hija Bagamoyo, Pugu na wapi, ndio mwendo ambao tunao sasa. Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru sana, ametuimarisha kwa kiasi kikubwa.
Na mimi nikushukuru sana, na pengine tuendelee kumwombea baba apumzike kwa amani.
Asante, nashukuru sana kwa hilo. Nashukuru, tutaendelea kumwombea ili Mungu aweze kumpokea katika patakatifu pake, kwa sababu kwetu sisi tunaamini kabisa huko aliko, kama Mungu atamridhia atakuwa msaada mkubwa, atatuombea na sisi tuendelee kuimarika katika njia aliyotuachia.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante. Na mtazamaji wa Breez Online TV, huyo ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei hapa Mshikamano, Baba Kapinga, Na ameeleza ni jinsi gani ambavyo baba aliyetutoka alivyokuwa akipambana kwa ajili ya parokia yake na akiwatia chachu ya imani. Umesikia kwamba hapo kabla walikuwa wakienda kwenye makongamano, walikuwa wanakwenda waamini basi moja, mabasi mawili, lakini alipokuja yeye akaamsha moto wa imani, ikafikia hatua wanaweza kwenda mabasi 10, 15 kwenye masuala ya hija, masuala ya makongamano, na si tu kwa watu wazima, hata kwa watoto. Toto Mtakatifu alikuwa akipambana kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa na ule moto wa kumtumikia Mungu. Hivyo tuendelee kumwombea baba yetu apate pumziko la amani. Asante. Mimi naitwa Linus Lucas, endelea kutazama Breez TV.